Ushindi kama ulivyoahidi jana, hatimaye mmepata kile ambacho ulikiahidi.
Ndio.
Nini siri ya hiki ambacho ulikizungumza jana na hatimaye kimekwenda kutiki?
Ukiwa na timu yenye uhakika wa ushindi lazima uhakikishie mashabiki wako ushindi. Ndio kitu ambacho kipo, kwa sababu sisi kuwafunga Yanga sio kwa bahati mbaya, na kama unavyoona ni mara ya pili tunapata matokeo mbele yao. Kwa hiyo niseme wazi tu kwamba ni mchezo ambao tumecheza nyumbani tangu jana. Niliweza kusema kwamba tutapata matokeo mazuri tukiwa nyumbani, na Mwenyezi Mungu amejalia heri, tumepata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni kitu kikubwa sana kwetu kupata matokeo. Tumeongeza alama katika msimamo kwa upande wetu, tuna pointi 6 kwa sasa. Lakini nikizungumzia kuhusu mechi, niwapongeze sana wachezaji wangu. Wamepambana, wameonyesha jitihada kwamba kweli wanataka ushindi tukiwa nyumbani. Tumeifunga timu ngumu kama Yanga. Yanga hajapoteza mchezo wote, anakuja kupoteza katika uwanja wetu. Yanga hajaruhusu bao, anakuja kuruhusu bao katika uwanja wetu. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa sina pressure nacho tangu jana. Nilisema kwamba Yanga atafungwa, Yanga ataruhusu bao, hatimaye mmekiona. Kwa hiyo mtu ukiwa na uhakika timu yako utazungumza kile ambacho unakiona, kwa sababu jana yake tunafanya mazoezi, wachezaji walionyesha kabisa nia kwamba wanataka timu ipate matokeo mazuri. Na hii ni salamu kwa wale wote ambao walikuwa wanatuona kama tulibahatisha katika mchezo wa kwanza kuwafunga Yanga. Basi timu zote 15 za ligi kuu zilizobakia kwenye ligi hii, wakiwa na shida yoyote au mtu anayewasumbua, tukabidhi sisi. Sisi tutamshughulikia kama tulivyomshughulikia Yanga.
Yaani mnatoa maagizo kwamba kama kuna yoyote analeta leta fujo huko kwenye hizo timu nyingine, nyie mna uwezo na.
Yaani sisi tumekuwa kama watetezi wa wengine. Sawa? Yaani kama sisi, kama Musa alivyovusha watu kwa fimbo, watu kwenye bahari ya Shamu, watu wakaenda kuona nchi ya ahadi.
Pale kwenye bahari ya Shamu. Nchi ya
Lakini Peter, inakuwaje dawa hii ni kwa Yanga?
Kwa hiyo
kwa timu nyingine vipi?
sasa kama Yanga kaja vibaya, kwa nini asifungwe? Au wenyewe mnadhani Yanga hawezi kufungwa? Yanga anafungwa kama timu zingine zinavyofungwa. Mbona Man City kafungwa?
Yanga akija hapa anafungwa, lakini akija Simba vipi? Au Azam au
Simba sasa atakuja? Kwani Azam hajawahi kufungwa uwanja huu? Azam kishafungwa. Kwa hiyo hizo zingine zitakuja na watafungwa. Kwa sababu maneno yalikuwa mengi, yo 5, 6, mara si mpira mwingi. Mpira mwingi unapima kwenye nini? Kwenye mzani au unapima kwa rula? Basi mpira mwingi amepiga Ihefu leo. Na Diarra kama ana mtu wa karibu amwambie uwanja huu wakija hapa basi wasimweke Diarra, kwa sababu uwanja huu na Diarra una ugomvi. Kwa sababu mmeona tumemfunga mabao ambayo hata kipango namba 3 anazuia.
Goli kama lile.
Yani goli kama lile hata golikipangu namba 3 au golikipa timu B anazuia.
Aha.
Yaani hiyo maanisha kwamba kiwango cha Diarra angekuwa yuko Ihefu, yaani hata kwenye wale watatu asingekuwa anapata nafasi.
Sasa anafungoje magoli kama yale she wangu?
Diarra huyo huyo
Diarra hata golikipangu namba 3.
Kamishale unamzungumzia.
Mishale, basi mishale ya Ihefu kaishindwa kama mdaka mishale. Basi mishale ya Ihefu kaishindwa.
imekuwa na nguvu sana.
Yaani kama anadaka mishale ya timu zingine huko Prison, sijui Mashujaa, sijui na nani, ila mishale ya Ihefu sasa hiyo protector, sio protector gani? Labda zile protector za F3 ndugu yangu, simu kianguka tu inapasuka.
Imefika hatua sasa Peter, ni kama hamuwazi sasa mnapokwenda kucheza na Yanga Afrika.
Hapana, tunawaza ila tunakuwa na ushindani, kwa sababu kwenye mpira hakuna uadui bali kuna ushindani.
Hamfikiri.
Kwa hiyo sisi tunapocheza na Yanga watu waelewe ni ushindani. Na kwenye mpira siku zote au kwenye ligi yoyote duniani lazima watu wanamuona giant, kuna timu ambayo inakuwa kwake hana ugiant mbele yake. Sawa? Yaani muelewe ligi zote duniani kama kuna giant, kuna timu moja hapo kwake ugiant haonyeshi. Kwa hiyo sasa kama ndio ishadhihirika hivyo kwamba sisi tumekuwa tukicheza na Yanga, Yanga kwetu hawezi kusema chochote, basi mwanze kuandika zile kurasa za magazeti na headline kwamba Ihefu na Yanga au Yanga mbele ya Ihefu si kitu. Sawa? Lakini niwapongeze sana wachezaji wangu, wamepambana, wameonyesha jitihada kwamba nataka matokeo. Tulisemwa sana kupoteza zile mechi mbili kushinda moja. Watu walituambia tutafungwa 5, 6, lakini jamani huu mpira.
Hii ni Highland Estate.
Afu huu uwanja ni wa kwetu sisi. Uwanja sio Chamanzi. Wao hawana uwanja. Walizoea kwenda kucheza katika viwanja vya kukodi. Kwa hiyo wamekuja kucheza kwenye uwanja naturale wenye tuzo 4. Sawa, wenye tuzo 4 za uwanja bora.
Tuzo ya msimu.
Wao wamezoea kucheza Chamanzi, sebuleni kwa mtu wanajiona washindani. Tengezeni uwanja wao na wajinasibu. Simuona sisi tumecheza nyumbani, tumepiga pasi, magoli ya video. Mwende mkaangalie replay Aloifanya Shabani Msala kumwacha Chazi Rafi anafunga bao. Bonge la replay. Sawa.
Sasa mashabiki
Kwa sababu gani? Tuko nyumbani, uwanja tunaujua, tukifanya chochote. Sasa Yanga wamezoea kucheza sebuleni kwa mtu, wanashinda zile goli, wanajua kwao. Watengeneze uwanja wao wacheze vile tuone wana ubora ule. Lakini wameenda kwenye viwanja vingine vyenye nyasi natural, uwanja uko vizuri, unapigika pasi, unapiga kila unachokitaka, anafungwa. Kwa hiyo sisi kucheza katika uwanja tunafurahia kwa sababu ni nyumbani, tunaujua wapi kuzuri, wapi kuna kitu gani. Kwa hiyo ndio maana umeona tumefunga mabao ambayo yani hayana kelele. Uzuri wake sisi magoli yetu hanaga kelele. Hatu kimya kimya.
Kimya kimya.
Kaingia ugenini, kaingia kichwa kichwa, kapata tena anachostahili, anaondoka. Niwaambie Yanga wasidharau Ihefu. Yaani wao waongee lakini wasidharau Ihefu. Walisema oh, timu mwaka jana sijui tofauti na sasa. Haya, lakini Lenny Kisu yule yule.
Kafunga.
Na msimu huu.
Nauka. Yaani sasa uone sasa mpaka Lenny Kisu anazoea Yanga.
Imekuwa sasa kawaida
Mwaka jana kafunga goli la kichwa. Na leo
la kichwa.
kuna siri gani kati ya Diarra na Lenny Kisu?
Watuambie.
Aisha mzoea.
Tuulize wewe.
Mwaka jana goli la kichwa.
Leo tena
Na leo goli la kichwa.
Ushawahi kumuuliza hiyo? Au tabidi tuanze kumuuliza sasa?
Lenny Kisu bwana kwenye mabao ya vichwa mpaka mazoezini yuko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo eneo lake sasa simuona anamjua, kaona kajua kabisa huyu lazima atatema, kaenda kamalizia.
Ndio eneo lake la kujidai.
Kwa hiyo nafikiri Diarra na Lenny Kisu
kitu hakiko sawa.
kuna kitu kiko sawa. Diarra anatakiwa arudi kwao akajiulize Lenny Kisu ana ugomvi gani? Kwa nini anamfunga sana?
Arudi kwao ama amfuate Lenny Kisu.
Kama vipi niseme wazi.
Aje
Wamaliza ugomvi wao?
Diarra nenda kamuombe msamaha Lenny Kisu.
Alimfanya nini?
Ndugu waandishi, mwambieni Diarra akamwombe msamaha Lenny Kisu. Maana Lenny Kisu anamuonea sana.
Wamaliza tofauti zao.
Yaani Diarra kama alimkosea Lenny Kisu aje kumwomba msamaha hapa Baruku. Sawa, Lenny Kisu atamkuta. Kwa hiyo Diarra ni kuombe ndugu yangu, golikipa mzuri wa national team kabisa, lakini una ugomvi na Lenny Kisu, njoo hapa Ubaruku, Mbarali, Mbeya, njoo muombe msamaha Lenny Kisu. Wewe Lenny Kisu mwezi, yani ukiendelea kudakia Yanga atakufunga kila mechi.
Hata Dar es Salaam mkienda.
Diarra, wewe una ugomvi na Lenny Kisu, njoo muombe msamaha Lenny Kisu, umwezi. Kwa hiyo ni hayo ndugu zangu. Nawashukuru wote mliokuja kutusapoti. Karibuni sana Highland Estate. Niliposti tangu juzi, niliwaambia njooni Highland Estate. Mmepaona. Huu ni uwanja wenye tuzo hizi.
4.
Za uwanja bora.
Hizi.
4.
Ally Kamwe uwanja wake una tuzo?
Uwanja upi sasa?
Ally Kamwe uwanja wake una tuzo?
Hana uwanja.
Azungumzie uwanja upi kwanza?
Yes, nasema timu kubwa. Ally Kamwe timu yake hata kipande cha 18 tu uwanja hawana.
18 18 hawana.
Yaani eneo la 18 tu lile.
Zile bonus wanapewa leo leo au kesho?
Baba, hapa kama benki ukitumbukiza kadi yako tutang.
Imetoka.
Mwamala makoto yapo tunagawana sasa hivi hapo.
Tunagana na sisi tubaki au?
Karibuni, karibuni, karibuni.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Poa poa.